Kama umeshawasha uanze moja kwa moja.
Eh bwana, mambo vipi? Mimi mtangazaji wa Mauzo TV Classic niko hapa kukuletea moja kati ya nahodha wa mchezo wa siku ya leo, ni pamoja na bwana hapa kutoka Dragon Haiza Hala Mauzo. Halo, mambo vipi?
Safi.
Uko sawa?
Yeah.
Jitambulishe kwenye TV yetu basi.
Majina Msagu Amos.
Kwa majina unafahamika kama Amos.
Yeah.
Eh bwana, kitu gani ambacho kiliwapashia ushindi katika hizi dakika 45 za kipindi cha kwanza?
Kitu ambacho kimetupatia ushindi kwenye dakika hizi za 45. Yaani sisi kwenye mchezo tumetulia. Tumetulia na tupo tunaelewana kwenye mchezo. Sababu tushaona adui wetu bado hajakuwa vizuri kwenye mchezo. Na sisi pale pale ambapo tunapoona mwanzo wake hajawa vizuri, na sisi tunatumia fursa pale pale kumshambulia.
Je, matokeo haya bao moja kwa wewe kama nahodha umeridhishwa nayo?
Siwezi nikalizika na goli moja tu, bado nitaongeza.
Na ni kitu gani ambacho kinatakiwa kufanyika katika kipindi cha pili ili mradi mpate kuongeza mabao zaidi sana?
Mshambuliaji nadhani pale tunaenda kurekebisha kwanza. Niwaambie namna ambavyo wanaweza wakatupia mle ndani, kwa sababu ule golikipa nishamwona anatetemeka sana.
Na katika kipindi hichi cha pili tutegemee kitu gani sana sana kutoka kwenu nyinyi timu ya Hala Mauzo kama nahodha?
Yaani nyie kama watangazaji, kitu ambacho nachowaambia nyie, tegemeeni tu furaha na ushindi. Ushindi lazima tu, na tutaongeza bao pale.
Ewa, ni mtaongeza bao lingine.
Yeah. Yaani tena sio moja, kama mbili hivi zinakuja pale.
Uhakika kabisa. Na kwako wewe kama wewe unakuwaga na ndoto ya kuitumikia timu gani? Kwa sababu tuko half time hapa kambini, ukituona mbali Dragon huyu mweusi wa kutema moto mkali yeye hapa kambini yeye.
Mimi kama Amos, timu yoyote ile nipo tayari, kwa sababu mchezaji ni kama malaya. Mimi timu yoyote ile ambayo itakayenihitaji mimi nipo, lakini kwa kipindi hichi bado nipo na timu yangu ya nyumbani Dragon City Mauzo.
Ni shuti gani la mchezaji ambaye ashawahi kupigia shuti ukasema kwamba ah, hii hata ndotoni na kwaga na iota hii hapa kambini?
Hayupo, ashaenda Marekani.
Nani?
Boneli.
Boneli na kupigia shuti moja hatari sana.
Yeah.
Na neno moja kwa mashabiki ambao wanakwenda kutazama katika kipindi cha pili basi.
Mashabiki watulie, wasiwe na papara yoyote ile, ushindi lazima.
Ushindi ni lazima.
Yeah.
Na golikipa mwenzako amesema kwamba alipigiwa, yani shuti ambayo ilikuwepo ile ilikuwa ni moto, alikwenda kushuhudia kwamba ilikuwa ni kama fimbo fulani hivi, ni rungu. Je, una uhakika kwamba hayo mambo kwa Hala Mauzo yapo?
Yeah, kwa sababu sisi tunaandaa wachezaji wetu ama wachezaji wangu kwenye mazoezi na wafunza. Kuna baadhi ama kuna muda ambao sisi hatuchezi mpira, tunacheza mawe. Mtu akizingua kwenye mazoezi unamwekea jiwe kwenye mguu apige kabisa kwanza. Je, atazoea kupiga lile jiwe ama atazoea kupiga mpira ili uende vizuri?
Basi poa, shukrani kwa muda wako na nikutakie kila laheri katika kipindi cha pili nahodha. He bwana, mimi ni mtangazaji wako wa Mauzo TV Classic, unaweza ukaniita Braziliano. Ni kwamba golikipa wa Hala Mauzo amesema kwamba kwa upande wao matokeo haya ni kama vile bado kabisa hawajaridhika, bado wana kiu, wanatamani kumlamba mtu hapa. Je, tukutane katika kipindi cha pili, wataweza kweli kumlamba Baraka Musa? Tukutane.